Habari Leo. TRA ya kusanya kwa mwezi trilioni 1.1 zapelekwa elimu, deni la taifa, mifuko ya jamii. Ipo katika ukurasa wa pili. Kesi za uchaguzi zaanza kurindima, vigogo zaidi serikalini wasimamishwa kazi. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. Serikali kutoa bei elekezi sekta ya afya. Serikali imesema itatoa bei elekezi katika sekta ya afya hivi karibuni baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kubariki bei hizo kuanza kutumika kwa lengo la kuwapunguzia mizigo ya gharama wananchi. Bei elekezi kwa vituo vya afya zimeshasainiwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na baadhi ya vituo vya afya vimeshaanza kutumia bei hiyo. Aidha, serikali imepanga kuweka utaratibu wa wagonjwa kwenda kutibiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, ikiwa ni hatua ya kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali hiyo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, mkuu wa chuo TPSF Hoi asimamishwa kazi akiwa ameketi meza kuu. Waziri Angela agiza wengine kuchukuliwa hatua. Nape naye atumbua majipu TSN. Habari kamili ipo kurasa wa 4. Wagonjwa Muhimbili kupungua, vigogo posta kizimbani kwa matumizi mabaya ya madaraka. Serikali yapambana na homa ya Zika. CCM kuboresha maslahi ya watumishi. Wadau wataka hadhi ya daa kitaaluma irejeshwe. Gazeti la Majira, mapya ibuka mgogoro ya ardhi Rombo. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Kairuki bodi TSN watumbua majipu. Mtendaji mkuu chuo cha utumishi asimamishwa kazi na wenzake wawili. Derumaki wa TSN kupisha uchunguzi. Kubenea kutoa milioni 200 kata zote Ubungo, wataka vijana wanawake kuitumia fursa hiyo. Nipashe, utata waibuka vyeti kidato cha sita. Baraza la mitihani NECTA laagiza visigawiwe, agizo la husishwa na hofu ya mfumo wa GPA. Habari kamili ukurasa 12. Jecha apingwa wagombea waliojitoa uchaguzi Zanzibar. Vigogo chuo Magogoni Rombo wasimamishwa. Rais Magufuli aja na staili mpya kutumbua majipu. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron akubali kasi yake ya kukusanya mapato na kupambana na rushwa. Gazeti la Mtanzania, wiki mpya majipu matano. Mwanamkakato Maalim Seif awekwa ndani. Hospitali ya Muhimbili masharti magumu. Habari ukurasa wa 3. Operesheni Mateja kutikisha da. Habari hii nikisoma, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeandaa operesheni maalum ya kuwakamata vijana wanaotumia dawa za kulevya maarufu kama mateja na wale wanaozurura ovyo mitaani. Kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema operesheni hiyo itawahusisha wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya hususan wale wanaojidunga sindano. Alisema kila mtu atakayekamatwa akiwa ametumia dawa za kulevya atahojiwa na polisi ataje alikozipata. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Raia Tanzania, Kabwe akwamisha uchaguzi wa meya, waziri atumbua jipu bila ganzi, Jecha akaliwa kooni. Jamhuri nalo, Magufuli atumbua mapapa wa unga, mmoja naswa katika jengo chini ya ardhi, akutwa na magari 8 mapya kifahari, wengine wakimbilia Kenya na Afrika Kusini, awaongeza nguvu JWTZ usalama na polisi. Kuna habari picha pia imeonyesha hayo magari, Wakenya wanavyoziua Serengeti na Loliondo. Pori la Loliondo hatarini kutoweka kwa kilimo. Jamhuri laorodhesha majina 280 ya Wakenya. Na nikimalizia habari za michezo na burudani kwenye gazeti la Bingwa, asanteni kwa kuja. Ligi mabingwa Ulaya, Mayanja acharuka, Simba awafungia kazi waliofungisha Jumamosi, atamba ubingwa wa bara upo wazi. Man United yatenga daunono kwa Aubameyang. Wapinzani wa Yanga Afrika kutua kesho. Kiburi Wenger dai hii ndiyo nafasi pekee ya kuipiga Barcelona. Jamhuri, daktari sababu za mashabiki kuzimia aeleza, sina bei adai Blatter. Gazeti la Raia Tanzania, Yanga ajipanga kuwakabili wa Mauritius, mkutano Simba wa Utambawa, Chelsea yaipiga 5 Man City. Na Mtanzania, Yanga aleta nongwa sasa, eti yajitoa ushindani na Simba wa mchangani. Mayanja apeleka ombi TFF, Kazimoto aomba atafute wakili. Nipashe, dozi ya Yanga ya hamia kimataifa. Gazeti la Majira, waduwazwa na faulo ya Kazimoto, mashabiki wa Simba hao.
Uhuru nalo Mayanja amkanga Banda, kumekucha Copa America, Arsenal Barcelona kisasi. Habari ipo ukurasa wa pili. Na nikimalizia Habari Leo, Yanga yanoa makali, Pellegrini akana kudharau kombe la FA, kocha Simba amtetea kesi. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ninavyokamilisha dondoo za magazeti.